Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu na hata wale ambao wasiokuwa Waislamu, awali yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujalia na kutuwezesha kuweza kuifikia siku hii ya leo. Tunasema si ujanja wetu wala akili zetu, hii ni uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, siku ya leo mada inasema anza na maneno haya matatu kabla hujaomba dua. Anza na maneno haya matatu kabla hujaanza dua. Ni jambo muhimu sana kila mmoja wetu akawa analielewa na akajifundisha na akajua utaratibu gani unafaa kwenda kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kabla sijaleta haya maneno matatu, ndugu zangu, kila kitu kina utaratibu wake na kina mpangilio wake, hususan hata katika dua. Hizi dua kuna adabu za dua, kuna masharti ya dua, na mimi nitakudokeza kidogo adabu za mtu kuomba dua. Miongoni katika adabu za dua, miongoni katika adabu za dua ni mtu pale anapoomba dua kuelekea kibla, kuelekea kibla. Na hapa tuelewane kitu kimoja kwamba kuelekea kibla sio sharti, yani mtu asije kanukuu vibaya kwamba kama kuelekea basi dua yako haikubaliki. La, isipokuwa miongoni mwa adabu basi ni mtu kuelekea kibla, na ndivyo alivyokuwa anafanya 99% za dua za Mtume Muhammad alikuwa akielekea kibla. Lakini mada yangu leo hapa nataka nikueleze mambo matatu ya kuyaanza kabla hujakwenda kuomba dua. Huku ninapita tu nikupe kidogo adabu za mtu anapotaka kuomba dua, afate adabu gani. Kwa hiyo ya kwanza ni mtu kuelekea kibla. Adabu ya pili ya dua, hakikisha pale mahala unapofanyia dua pawe pasafi. Yaani pale mahala ambapo wewe unakaa kwa ajili ya kumlilia na kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi hakikisha mahala pale pawe pasafi. Hii ni adabu ya pili katika adabu za mtu kuomba dua. Jiulize ndugu yangu katika imani, hizi adabu unazifuata? Je, mambo haya unayafanya? Hiyo adabu ya pili. Adabu ya tatu katika zile adabu za kuomba dua, hakikisha wakati ule wewe unaomba dua, basi yale mavazi uliyovaa, basi mavazi yako yawe masafi. Kwanza mwenyewe, kwanza kuelekea kibla, lakini ile sehemu yenyewe unayoomba dua basi iwe safi, na mavazi uliyovaa hakikisha yawe mavazi masafi. Haya ni miongoni katika zile adabu za mtu anayekwenda kumlilia na kwenda kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi ajitahidi sana kufuata angalau kwa uchache adabu hizi tatu. Lakini hata hivyo kuna masharti vile vile ya mtu kuomba dua. Yako masharti ya kuomba dua. Ukiyataka na hayo masharti nitakumegia nayo matatu kabla sijaingia katika kukueleza maneno matatu ya kuyasema kabla kuomba dua. Miongoni katika masharti ya dua, ndugu yangu katika imani, miongoni katika masharti ya dua, miongoni katika masharti ya dua, hakikisha wakati unaomba dua basi uwe umekula chakula cha halali na uwe umevaa mavazi ya halali. Yaani chakula chako ambacho wewe umeshiba kipindi kile unaomba dua, basi iwe chakula cha halali, na hakikisha yale mavazi uliovaa wakati huo unaomba dua, basi mavazi yako nayo yawe ya halali. Sisi maskini na Mungu tunaomba dua, hatupo katika hali ya uhalali, shekhe wangu. Hii ni miongoni katika masharti ya mtu kujibiwa au kukubaliwa dua zake. Hakikisha chakula, mavazi aliyovaa yawe ya halali. Hii ni miongoni katika masharti yale ya kuomba nini? Ya kuomba dua. Nisikupeleke sana huko inshallah, sababu si mada yangu. Mada yangu leo kwenda kuzungumzia mambo matatu ambayo Muislamu atakao yaseme haya matatu. Baada ya kuyasema haya matatu, baada ya hapo ndo uende ukaombe dua. Baada ya hapo ndo uende ukaombe dua. Kwa hiyo inshallah twende sambamba na mimi sasa tuyaanze mambo haya matatu, na utakwenda katika maneno yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tutakwenda katika maneno yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume siku moja alikuwa amekaa mahala kama ni msikitini, kama ni wapi, alafu kuna mtu alikuwa anaomba dua.
Kuna mtu alikuwa anaomba dua. Baada ya yule mtu kuomba dua, Mtume akawaambia wale wa masahaba waliokuwa pale, akawaambia laqad ajala hadha, laqad ajala hadha, kwamba huyu anaomba dua amefanya haraka. Kweli anaomba lakini amefanya haraka. Thumma daaha, kisha Mtume akamwita yule ambaye aliyekuwa anaomba dua ili aje kumpa somo na aje kumfundisha kitu gani akifanye akitaka kuomba dua. Na somo hili si kumfundisha yeye, hata mimi na wewe tunafundishwa na Mtume Muhammad utaratibu na namna gani tunaweza kuomba dua. Mtume akasema, idha arada ahadukum an yusalli, pindi atakapotaka mmoja wenu kuomba dua. Hapa yusalli maana yake ni kuomba dua. Atakapotaka mmoja wenu kuomba dua, ndo Mtume akaanza kueleza mambo haya matatu, yasikilize kwa makini sana. Mtume anasema pindi mmoja wenu anapotaka kuomba dua, jambo la kwanza falyahmid Allah rabba, jambo la kwanza aanze kwanza kwa kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ina maana unapokwenda kuomba dua, jambo la kwanza anza kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Hii jambo la kwanza. Jambo la pili, wayuthni alaihi azza wa jalla, na vile vile umsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumsifu Mola wake, bi maana umsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuleta sifa mbalimbali za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika dua yako. Mathalan rabbu samawati wa rabbul ardi, na kadhalika na kadhalika na kadhalika, kwa hiyo sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika dua. Hili jambo la tatu. La kwanza kumuhimidi Mwenyezi Mungu kwa kusema alhamdulillah. Jambo la pili kuleta sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na jambo la tatu thumma yusallu ala nabii sallallahu alaihi wasallam, kisha baada hapo umsalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unaweza ukamsalia mwishoni au ukamsalia mwanzoni, na ndio maana mara nyingi dua zetu tunapoomba huwa tunasema alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam, yani wengine tunaanzaga mwanzoni na mwishoni hivi tunakuja kumalizia. Hii kumswalia Mtume Muhammad katika dua hii ndio sawasawa na mtu ambaye kaandika barua alafu akapiga nini? Akapiga muhuri. Yani dua yote utakayoomba ndugu yangu Muislamu, kama ndani yake hakuna hii kwa kumswalia Mtume, dua hiyo shekhe wangu haiendi kokote. Yani hii ndo kama muhuri wa barua katika dua yako. Kuzingatia sana unapoomba dua, basi kuleta na kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika dua yako hiyo. Kwa leo tumeongea mambo matatu haya Muislamu ayafanye kipindi ambacho yeye anakwenda kuomba dua. Jambo la kwanza kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jambo la pili kuleta sifa zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na jambo la tatu mtu huyo amsalie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akiyafanya haya pana 99.9% mtu huyo dua yake itakubaliwa biidhnillahi ta'ala. Kwa hiyo tuyakamate haya, tusiyadharau, twende tukafanyie kazi, na wallahi alazim tutakwenda kuona muujiza na maajabu yaliokuwa makubwa sana kupitia katika hizi dua ambazo mara kwa mara tunakuwa tunaziomba katika mazingira na hali mbalimbali. Kwa hiyo leo nimekuletea darasa hiyo inshallah, na imani umenielewa, na niwaombe wale ambao wanapita katika channel yetu hii ya Msimbu Online TV lakini bado hawaja subscribe, basi wa subscribe ili mradi waweze kupata darasa mbalimbali na vipindi mbalimbali tunavyovileta kupitia katika channel yetu hii ya Msimbu Online TV biidhnillahi taala. Kwa leo tuishi hapa, tukutane katika kipindi kijacho na katika darasa lingine lijalo la adhkar na dua. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.